Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, John Mnyika, akiwa mkoani Geita, ameweka wazi vipaumbele vyao katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku akiwataka wanachama ndani ya mkoa kuendeleza mapambano ya kudai katiba mpya. Mnyika ameyasema hayo wakati alipokutana na viongozi wanachama wa kanda ya Victoria, wilaya ya Geita, mkoani Geita, huku akisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonyesha uelekeo wa tofauti, hali inayowapa moyo katika kuendelea kudai katiba mpya, huku akisema katiba ya Warioba ndiyo kipaumbele chao kama chama.
Watu wengi mna matumaini makubwa, na mimi ninayo matumaini, ila nina matumaini kiasi, sio matumaini makubwa juu ya kitakachotokea 2024 na 2025. Matumaini yangu yataungana na wenye matumaini makubwa kama kuna baadhi ya mambo yakafanyika. Nitayasema machache na mengine pengine nitayasema wakati mwingine. Rais aliyeingia ameonyesha mwelekeo wa tofauti na rais aliyemtangulia katika baadhi ya mambo: sera ya mambo ya nje, mapambano dhidi ya COVID, uhuru wa kiwango fulani wa kisiasa na baadhi ya maeneo kadhaa. Lakini ameshaonyesha vile vile nia mapema sana ya kugombea urais 2025. Na yeye ameonyesha mapema sana. Sasa katikati ya nia hizo na mambo hayo, msitarajie kwamba safari ya sasa na safari ya 2025 itakuwa nyepesi. Ni lazima tufanye mambo yote mawili. Moja, ni lazima mapambano yaendelee. La pili, kwa sababu milango ya mazungumzo imefunguliwa, ni lazima vile vile mazungumzo yaendelee. La tatu, pamoja na mapambano, iwe ni ya kudai katiba, iwe ni ya kudai haki za kisiasa, iwe ni ya kudai haki za wananchi, pamoja na mazungumzo kuhusu masuala hayo, lazima tufanye jambo la tatu: maandalizi yetu kuelekea 2024, 2025 lazima yaanze kuanzia sasa. Kwa ni maneno matatu: mapambano, mazungumzo, maandalizi. Utaamua mwenyewe utangulize lipi kimkakati kutokana na mazingira.